Wataalamu wa kibiolojia wamekwambia uvimbe uko sentimita 8. Nataka nikwambie Mungu anafanya mambo makubwa, anaondoa uvimbe. Acha ondoe, naona anaondoa, naona anaondoa, naona anaondoa. Wacha ondoe hiyo kamba inakatika. Chochote, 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 chochote. Ninavyosema chochote unanielewa. Ninavyosema chochote, kuna kitu kimekushika, kuna kitu kimekufunga, kuna kitu kinakutesa, kuna kitu kimekuumiza. Hautaumia tena. Pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako, pokea uponyaji wako. Ni kama kimbunga mpaka kule nyuma, mpaka yule anayenisikia. Umekaa kwenye nyumba yako, umekaa kwenye kiti, mahali popote, hakuna umbali, hakuna umbali, hakuna umbali. Lile ulioliona gumu, hakuna gumu. Rebo sekete. Wewe yatima, pokea faraja sasa. Nataka kusema na wewe yatima mahali hapa. Wewe yatima ulioteseka, wewe yatima uliyedhulumiwa, wewe yatima uliyefezeshwa, wewe yatima uliyedhulumiwa, wewe mjane, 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 mjane. Baba amekuja anasema, mwanangu mjane, wewe mjane, mimi ni mume wa wale wajane, wale wajane, wale wajane. Naiona faraja ya Bwana, faraja ya Bwana, faraja ya Bwana, faraja ya Bwana, faraja ya Bwana. Wanadamu hawawezi kukufariji. Bwana anakufariji leo, Bwana anakufariji leo, Bwana anakufariji leo, Bwana anakufariji leo, Bwana anakufariji leo. Hiyo faraja pokea, pokea faraja, pokea faraja. Hata kazini kuna watu wamekosa faraja kazini, wanateswa na mabosi, wanaumizwa na mabosi. Oh, Bwana akupe, Bwana akupe. Wewe ni mbarikiwa, pokea katika jina la Yesu.
Pokea moyo wangu, e Mungu,
Niachie wakati wimbo huo unaimbwa kabla ya baba kuingia. Imba kwa imani wimbo huo iwe sala yako.
penda mapendo unipe moyo ewe Yesu Mkombozi wangu, shinda sema pokea moyo kwa sauti ya chini, niweze kukupenda, unipe moyo, unipe moyo.
Jesus.
Basi tukiwa uweponi mwake Mwenyezi Mungu, hivyo hivyo kila mmoja katika utulivu mkubwa urejee kwenye nafasi yako kwa utulivu. Mungu anaendelea kukupigania, anaendelea kukutibu na Mungu anaendelea kukuweka huru katika maisha yako.
Msifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Basi ndugu zanguni, tunaendelea na kongamano letu zuri jema tena lililotukuka, na tunaona mambo mengi na mazuri ambayo Mwenyezi Mungu tangia tuanze siku ile ya kwanza ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu ameendelea kutembea pamoja nasi katika safari yetu hii kama mahujaji. Na hii ni safari iliyo njema kabisa, na tukisema ya kwamba ni mwaka wa tumaini jipya, na hilo tumaini jipya ni kila mmoja alinyakue. Sema amina. Yaani tusije tukabaki tu mwaka wa tumaini jipya, mwaka wa tumaini jipya. Ni wazi kila mmoja anatamani kunyakua hilo tumaini jipya katika maisha yake. Ndugu zanguni, tunaendelea na mambo mazuri, tunaendelea na mambo mema, na tunaendelea na mambo haya ambayo tumetembea nayo katika somo letu au katika kichwa chetu cha habari kama kinavyotangulia na mwinjili Yohane sura ile ya 8 aya ile ya 32. Neno la Mungu linasemaje? Yohane 8:32
Tena mtaifahamu kweli,
anasema, tena mtaifahamu kweli,
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
nayo hiyo kweli itawaweka huru. Na kila mmoja wetu anatamani kuifahamu ile kweli, na ile kweli anajua wazi wazi ya kwamba itamweka huru. Na leo hii kweli ambayo tumeiona na tumeanza kufundishwa ili neno la kweli tangia Ijumaa tumetembea nalo, tukafundishwa mambo kadha wa kadha. Mimi sitarejea huko zaidi, lakini nitatembea na neno moja ambalo siku hii ya leo linaenda kuleta ukamilisho hapa. Kuna watu wanaenda kuwekwa huru siku ya leo.
Amen.
Na ninaona kabisa ya kwamba uko uhuru mkubwa unaoenda kutendeka mahalia hapa. Pengine ulivyokuja unadhani ya kwamba wakati utakuja au nyakati yangu itafika, nyakati yako ni leo. Amina ndugu zanguni. Hata kama ni siku yako ya kwanza kuja, kama mimi ilivyo siku yangu ya kwanza kusimama, lakini uhuru wangu ninao, uhuru wako nao siku hii ya leo. Maana kuna kitu Mungu anachotaka atutendee, na ili Mungu akutendee, ili uweze kunyakua uhuru wako, mwambie mwenzako uwe na mawazo chanya. Amina. Uwe na mawazo chanya. Na kama huna mawazo chanya, unaweza ukashangaa uhuru wananyakua wenzako, halafu wewe unabaki unasema pengine Mungu hakuwa ameniandalia. Kumbe Mungu amekuandalia. Uwe na mawazo chanya, mawazo yaliyojaa imani, mawazo yaliyojaa uhakika, mawazo yaliyojaa ujasiri. Yaani ujijengee katika maisha yako, uwe na imani ya kwamba hakika ninaenda kuwekwa huru, lakini si mimi tu kuwekwa huru, na uzao wangu unaenda kuwekwa huru, watoto wangu wanaenda kuwekwa huru, uchumi wangu unaenda kuwekwa huru, maisha yangu ya kiroho yanaenda kuwekwa huru. Hata kama nimetembea katika hali ya ufukara, hali ya unyonge, hali ya umaskini, mimi ninaenda kuwekwa huru. Umaskini unyuma yangu, mbele yangu ninaona uhuru wangu, ninaona utajiri wangu, ninaona mafanikio yangu, ninaona matarajio yangu, na ndiyo ninayoyaona mbele yangu. Na ukiwa na uhakika wa hilo jambo kwamba tayari unachukulia kwamba mambo yangu yote ni chanya, hata hasi usiongelee kwenye maisha yako.
Wewe unajua mambo yangu yanaenda kuwa chanya, na kama yanaenda kuwa chanya na ni chanya, ni jambo la uhakika. Pengine umelia miaka na miaka, umemwomba Mungu miaka na miaka, pengine umefikiri ya kwamba yuko mtu ambaye atakuweka huru na kutamkia jioni hii ya leo, wala sio mimi padri nitakaye kuweka huru, wala sio mchungaji, wala sio nabii. Uhuru wako unawekwa na Kristo mwenyewe siku ya leo. Sisi tunasimama kama minyororo tu, lakini mwenye kuweka uhuru mwenyewe anaenda kusimama mwenyewe siku ya leo. Amina. Sisi tunamuita tu, lakini yeye mwenyewe anajua. Anajua mahangaiko ya kila mmoja wetu, anajua taabu ambazo katika maisha yako umezipitia. Ndio maana anasema hakika leo ninaenda kukuweka huru. Hakika. Na neno hakika nalipenda. Hata ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka, unajua kitabu cha Kutoka sura ile ya 3, ukiangalia mstari ule wa 7, wa 3, mstari ule wa 7, anaongelea neno la uhakika. Na uhakika wa Mungu anasemaje?
Anasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri.
Anasema Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko hapa. Anajua Misri yako ya leo, anajua taabu ulizozibeba. Anasema hakika nimeyajua mateso yako, maana yake nimesikia vilio vyako, nimesikia maombolezo yako. Unajua mkini kila mmoja aliyeketi hapa, kila mmoja analo jambo lake. Takuona unatembea tena unajivinjari kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amekufungua, Bwana amekuponya. Hata wale waliokuwa wanakuwazia mabaya, wanakuwazia maovu, usiwaze waliokuwa wanakuwazia, waza pari ya matarajio mema ya Bwana aliyokuwekea mbele yako, ya kwamba liko jambo jema, liko jambo zuri, tena liko jambo ambalo Mungu amekuandalia, jambo la kimaandalio katika maisha yako. Hata pale waliposema ya kwamba hapa ni nyika tupu, hatuna chakula, familia yangu ni kama iko nyikani, tumehangaika miaka na miaka, tumeteseka, watoto hawana kibarua, watoto hawajaajiriwa, hakuna fedha ndani ya nyumba yetu, nyumba yetu ni kama nyika. Ule unyika unaenda kuondoka siku ya leo, maana Yesu mwenyewe aliwaambia msiwaze habari ya nyika, bali ketisheni watu kwenye nyasi, ketisheni watu kwenye nyasi. Tena akamwambia kwa makundi makundi, kwa makundi makundi. Maana yake alikuwa anataka aonyeshe ishara yake. Na siku ya leo liko jambo ambalo Mungu anaenda kulileta hapa, Mungu anaenda kulikamilisha hapa. Unajua hata leo ninashukuru nilikuja na basi la Nyeyunge linatembea damama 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 damama, ngoma haiendi, lakini humo ndani nimekamata tu simu yangu, naanza kuandaa neno, naanza kuandaa neno. Mungu ananivuvia tu, nikikaa hapa ananivuvia tu. Mungu ananiambia kuna jambo ninaenda kulitenda. Nikafikiri hili jambo linaenda kutendekea wapi? Nikaja hapa nikalala dakika moja tu, dakika chache tu, yani ninaona ishara ya watu wanafunguliwa, ishara ya watu wanawekwa huru. Nikakaa nikasema hivi, hapa niko wapi? Naamka haraka haraka, najikuta kumbe niko pale Mungu alikotaka niwepo. Amina, pale Mungu alikotaka niwepo. Na ni hapa ambapo Mungu ametamani si jioni hii ya leo au siku ya leo tuwepo hapa sote kwa pamoja. Amina ndugu zanguni. Na tayari ujiwekee ule utayari kwamba kuna kitu Mungu anataka akitende, kuna kitu Mungu anataka akamilishe katika maisha yako, katika maisha yangu na katika maisha ya kila mmoja wetu. Ukisoma Kutoka 22:23, Kutoka 22:23, neno lake Mwenyezi Mungu linasemaje?
Kutoka 22:23 neno la Mungu linasema, Ukiwatesa watu hao katika neno lolote,
Linasema Anasema ukiwatesa watu hawa katika neno lolote,
nao wakanililia mimi,
nao wakanililia mimi,
hakika yangu nitasikia kilio chao.
hakika changu mimi nitasikia kilio chao. Anasema ukiwatesa watu wangu, ukiwanyanyapaa watu wangu, ukiwakalia watu wangu, hakika yangu mimi nitasikia kilio chao. Haijalishi umekaliwa kwa miaka mingapi, pengine umekaliwa na wachawi, pengine umekaliwa na waganga, pengine umekaliwa na magonjwa, pengine umekaliwa na asili ya kwenu, pengine umekaliwa na madhabahu, pengine umekaliwa na maagano, pengine umekaliwa na laana, pengine kuna vitu ambavyo vimekukalia katika maisha yako. Mungu anasema hivyo vyote, hakika kilio cha watu wangu nimekisikia, na mimi siku ya leo ninashuka. Waganga itakula kwao, wachawi itakula kwao, watambikao itakula kwao. Hata kama mtu aliwaza akafikiria ya kwamba pengine hili jambo halitakuwa, linaenda kuwa tena kwa kishindo, tena kwa kishindo, tena kishindo kikubwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu Mungu alichokiandaa, kuna kitu Mungu anachotaka kitende, na hiki jambo Mungu anachotaka kitende kinaenda kutendeka hapa siku ya leo. Ninakwambia mkoa wa Mwanza utatikisika, Mwanza itatikisika. Yaani mimi naona itatikisika kwa sababu ninaona jambo Mungu analoenda kulifanya. Hata kama walikufunga, unataka uende shule lakini shule uendi, unatamani hiki lakini hakiendi, ni kwa sababu umefungwa, ni kwa sababu pengine kuna maneno ulitamkiwa, yale maneno yakakuvaa. Leo Mungu ayanaondoa, anakuweka huru katika maisha yako, na unaona kila jambo ni langu, ni langu Mungu aliloniandaa, ni langu Mungu alilolikusudia katika maisha yangu. Na ndio maana napenda haya maneno. Hata ukimwangalia kitabu cha Judith, Judith anaongea maneno mazuri kabisa. Judith sura ile ya 4 anzia mstari ule wa anzia mstari wa 9 hadi wa 15, kitu kama hicho. Kuna kitu Mungu anatamani mstari ule wa 9 kuendelea mbele, neno la Mungu linasemaje?
Neno la Mungu linasema, na Waisraeli wote walimlilia Mungu kwa bidii sana
Neno la Mungu linasema, anasema na Waisraeli wote walimlilia Mungu tena kwa bidii kubwa sana.
na kujinyenyekesha mbele zake kwa bidii,
Tena si kumlilia tu, walimlilia Mwenyezi Mungu na papo kwa papo wakajinyenyekeza mbele ya Mungu. Endelea.
wao pamoja na wake zao na watoto.
Na hapa uone jambo hili, sio kwamba lilienda kinyemela tu, sio kwamba lilikwenda katika hali tunayoifikiri. Baba yangu nakuomba, mzee wangu hapo nakuomba, samahani, kimbia haraka haraka yeyote. Yes, hata mama, hakuna mama hapa anayeweza akakimbia hapa chap. Hakuna mama hapo, mama anakimbia hapa. Hakuna binti au kijana anayeweza akakimbia hapa chap. Hakuna mtoto anayeweza akakimbia hapa chap. Mtoto akakimbia hapa chap. Yes, rudia maneno.
Ninarudia, na Waisraeli wote walimlilia Mungu kwa bidii sana
Yes. Walimlilia Mungu kwa bidii sana,
na kujinyenyekesha mbele zake kwa bidii,
tena na kujinyenyekesha mbele zake.
wao pamoja na wake zao na watoto
Anasema wao wazee pamoja na wake zao, endelea, na watoto wao,
na wanyama wao
na walichukua mpaka na wanyama wao.
na kila mgeni aliyekuwako kwao
Mgeni yuko wapi hapa? Yes, asante, kimbia kijana. Anasema na kila mgeni aliyekuwa kwao
na kila mtu wa mshahara.
na kila mtu mshahara. Mshahara yuko wapi? Kuna jambo nataka hapa tulifanye. Anasema na kila mtu wa mshahara. Na hapa kuna kitu ndugu zanguni, ukielewe siku ya leo. Sije kila siku wewe unasema nalia na familia yangu, naiombea familia yangu, Baba angalia familia yangu, mateso ndani ya Familia hayaishi, hayapungui. Nina miaka miwili nateseka, sijui hili limetoka wapi. Lakini unasali na mke wako na watoto wako, lakini umemsahau mwajiri wako. Sijui tunaelewa hilo jambo. Naye mwenyewe amesema na mwajiri wako yamkini aweza akawa ni chanzo cha matatizo yako, lakini wewe mwenyewe ukawa hujui. Tena akasema si mwajiri tu, pamoja na mgeni wako anaweza akawa ni tatizo kwako, na wewe mwenyewe hujui ya kwamba kumbe ndani ya familia yangu kuna hii uluzio wote huu. Hata napomuomba Mwenyezi Mungu lazima tutembee na wao kwa pamoja. Kwenye kuvunja nivunje na wao wote kwa pamoja, kwenye kuinua tuinue nao wote kwa pamoja. Maana ukamwacha mmoja, kumbe ndiye chanzo cha taabu zako, hautajua. Wewe utabaki tu tunateseka. Kumbe wakati unapoteseka, Mungu anakuambia wewe hujui ya kwamba kwa sababu ya mwajiri wako. Wewe anakuambia wewe hujui ni kwa sababu ya mgeni wako. Wewe unasema tu pengine ni kwa ajili ya familia yangu. Na ndio maana wana wa Israeli wakamlilia Mwenyezi Mungu tena kwa unyenyekevu ulio mkubwa, maana walijiona wamefungwa, walijiona mambo hayaendi, walijiona hawana uhuru wowote katika maisha, wakawa wanamlilia Mungu. Nini kikaendelea?
Na kila mtumwa aliyenunuliwa kwa fedha
Anasema na kila mtumwa aliyenunuliwa kwa fedha,
walijivika gunia viunoni,
anasema walijivika gunia kiunoni,
na Waisraeli wote, wanaume kwa wanawake, hata watoto wadogo,
na Waisraeli wote, wanaume kwa wanawake, hata na watoto wadogo,
pamoja na wenyeji wa Yerusalemu,
pamoja na wenyeji wa Yerusalemu. Unapotaka ukombozi wako, usiangalie pale mahala tu ulipo, angalia na wenyeji wako. Yawezekana na pembeni yako ikawa pia ni shida. Akasema na wenyeji wetu tukae kwa pamoja, tumlilie Mungu kwa pamoja. Endelea. Nini kikaendelea?
walianguka kifudifudi mbele ya hekalu,
Walianguka kifudifudi mbele ya hekalu,
wakijitia majivu kichwani na kunyosha mavazi yao ya gunia mbele ya Mungu.
majivu wamejitia kichwani, tena wamenyosha mikono yao mbele ya Mungu, wanamsihi Mungu, wanamuomba Mungu kwa sababu wanajua taabu yao, wanajua mahangaiko yao. Nini kikaendelea?
Wakatanda gunia juu ya madhabahu,
Wakatanda gunia juu ya madhabahu,
na wote kwa sauti moja walimsihi Mungu wa Israeli kwa bidii asiwatoe watoto wao wawe mateka,
akamsihi Mwenyezi Mungu kwa bidii asiwatoe watoto wao wakawe mateka. Wewe baba uliyeko hapa, wewe mama uliyeko hapa, mlilie Mwenyezi Mungu wa uzao wako usije ukapelekwa mateka, watoto wako wasije wakaenda mateka. Na mateka yana maana nyingi kweli. Wanaweza wakaenda mateka ya kiroho. Unamwona mtoto kusali asali, wewe unajiuliza sasa mimi nifanye nini? Mtoto kanisani atakwambia mtoto amebebwa mateka, hawezi kuona jambo la kimungu. Kiuchumi unaweza ukamwona mtoto hafanyi chochote, wewe ukasema mimi nimehangaika, kazi hafanyi wala, kumbe mtoto amepelekwa mateka. Na ndio maana nikasema leo wako watu watakaowekwa huru hapa, hata waliochukuliwa mateka, wa mateka unaenda kuachiliwa siku hii ya leo, kwa sababu watu wamekuwa wanateseka, watu wamekuwa wanataabika, watu wamekuwa wameshikiliwa na vitu vingi, na walivyomlilia Mungu, walivyokuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu, kama siku hii ya leo tunapoanza kumlilia Mwenyezi Mungu, mimi nakwambia hakika utaligundua, si kwamba nakutamkia bure. Maneno ya Mungu hajaweka kinywani mwangu bure, ni unabii wa Mungu alionitamkia. Ninakwambia mpaka Jumapili hapa hapatatosha, hapatatosha, hapatatosha. Na huko kila mmoja kuna kitu atakachotembea nacho. Amina, ndugu zanguni. Wakaomba, nini kikaendelea?
na wake zao wawe nyara, Wala wasiitoe miji ya urithi wao iharibiwe.
Na wake zao Wala wasitoe miji ya urithi wao iharibiwe. Mwambie mwenzako, usitoe mji wa urithi wako uharibiwe. Usitoe uchumi wako uharibiwe. Usitoe maisha yako yakaharibiwa. Yaani unajua hapa anasema usitoe nje ya urithi wako ikaharibiwa na wengine. Unajua inapoharibiwa na wengine, baadaye inakuja inakuwa ni uchungu kwako. Unaweza ukajiuliza, kwa nini maisha yangu yanakuwa hivi? Kumbe nilitoa uhuru wangu nikampa mtu. Kumbe halafu mimi nikabaki ninahangaika. Mimi nikabaki ninataabika kwenye maisha yangu. Na najiuliza kwa nini maisha yangu yako hivi? Kumbe kuna mahala ambapo nilibugi step. Maisha yangu yakaenda ndivyo sivyo. Lakini Mungu anataka ndani ya wiki hii anifanyie rejesho. Amina. Ni rejesho lake ni kuniweka huru. Na Mungu akikuweka huru ina maana kwamba na mambo yako yote yamewekwa huru. Akasema usikubali. Na hili ndilo ambalo Judith aliona. Akaona ya kwamba watu wangu wamefungwa. Na Judith aliangalia kwa mapana makubwa. Akasema Waisraeli hatuoni uhuru. Hatuna uhuru. Familia zetu zimetekwa. Watoto wametekwa. Miji yetu imetekwa. Uchumi umetekwa. Unaona vitu vinarudi nyuma usiku na mchana. Kumbe vitu vimeanza kuchukuliwa umateka. Na wewe mwenyewe hujui. Yawezekana ulikuwa uko vizuri katika mambo mbalimbali, hata kiutumishi ulikuwa mzuri, lakini ukajikuta tayari unaanza kurudi nyuma. Kumbe tayari kiroho umetekwa, na wewe mwenyewe hujui kwamba nimetekwa. Acha Mungu arejeshe siku ya leo, maana watu wanahangaika, watu wanataabika, watu wamechukuliwa hivyo. Na Judith aliona, akaona kwamba Nebukadreza ni kama ameteka watu wa Mungu, anawatumikisha watu wa Mungu. Na alivyoona na kuwasihi ya kwamba inatupasa kumsihi Mungu, inatupasa kuomba, na wao wakaitikia, wakasema inatupasa, inatubidi tufanye hivyo. Na alivyobidi kwamba inabidi tufanye hivyo, mimi nafurahia ujasiri na ukakamavu aliochukua Judith. Na kwa nini Judith alichukua ujasiri na ukakamavu? Mwambie mwenzako, chukua ujasiri wa Bwana katika maisha yako. Unaposoma habari ya neno la ujasiri ambapo Judith alilichukua, na nataka na wewe leo hii ukalichukue. Wakati mwingine vitu vingine hata ndani ya familia zetu vinahitaji toba. Ndio maana hapo walifanya toba, wakavaa hata magunia katika hali ya kumlilia huyu Mwenyezi Mungu. Na Judith aliona nichukue ujasiri. Kwa nini alikuwa anaona nichukue ujasiri, tena ujasiri wa dhati? Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohane, waraka wa kwanza wa Yohane sura ile ya 5 mstari ule wa 14, neno la Mungu linasemaje? Waraka wa kwanza wa Yohane sura ile ya 5 mstari ule wa 14, neno la Mungu linasema,
Anasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake,
anasema na huu ndio ujasiri tulio nao kwake. Kwake nani? Mwambie mwenzako, kwake Mungu. Anasema ndio ujasiri tulio nao kwake.
ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake
Ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia.
atusikia.
Sema amina. Yaani ninaona leo tutasikiwa, na huu ndio ujasiri wetu. Anasema tukimwomba Mungu kitu chochote, tuna uhakika ya kwamba Mungu atasikia, na huo ndio ujasiri wako. Hata unapoingia kanisani usiingie kilele mama tu ukasema mimi sijui litakalokuwa. Kuwa na imani juu ya jambo unaloliomba kwamba hili jambo litakuwa ni langu na hili jambo litakujilia ni lako. Hata Jioni ya leo wakati tunapoomba, ule ujasiri ulio nao kwamba Bwana naomba uniweke huru, kwa sababu umemwomba Bwana atakuweka huru, kwa sababu umebeba ujasiri ya kwamba natamani niwe huru, natamani maisha yangu yafunguliwe, natamani uzao wangu ufunguliwe, natamani watoto wangu wawekwe huru. Na ndicho Judith alichokiona, na Judith alivyoona hilo ndipo akaangalia katika sura ile ya 10, sura ile ya 10, sura ile ya 10 mstari ule wa 9. Tutasoma vyote, kuna mahali nataka tufike siku ya leo, sema amina, na tutapafika tu. Shetani hatazuia, maana hawezi akazuia ili zuio la Mungu, na ili zuio ambalo tunataka liwe linaenda kuwa. Akasemaje? Judith 10:9 anasema
Anasema, bali Tobia akamjibu.
bali Tobia akamjibu. 9:10, 9:10, soma 9:10, 9:10, neno la Mungu likasemaje? 9:10, Judith 9:10, neno la Mungu likasema. Ulisoma Judith 10:9, msoma 10:9 hiyo hiyo.
Yes. 19. Neno la Mungu linasema, bali Tobia akamjibu,
Neno la Mungu linasema Tobia
sivyo kabisa,
akamjibu Judith, akamwambia Judith, sivyo kabisa.
bali uniruhusu niende kwa baba,
Akamwambia uniruhusu niende wapi? Jesus, uniruhusu
niende kwa baba yangu.
niende kwa baba yangu. Endelea.
Kwa hiyo Raueli akaondoka
Kwa hiyo anasema akaondoka
akampa mkewe Sara.
Judith 10. Nimekuambia kitabu kicho hicho cha Judith sura ile ya 10 mstari wa 9, neno linasemaje?
Aya 9. Akamwabudu Mungu
Akamwabudu Mungu.
akawaambia,
Judith la kwanza alimwabudu Mungu, na alivyomwabudu Mungu akawaambiaje?
waamuru
Waamuru
wanifungulie mlango wa mji,
wanifungulie mlango wa mji,
nami nitatoka kuyafanya yale tuliyoyasema.
nami nitatoka kwenda kuyafanya yale tuliyoyasema. Shetani ashindwe. Sogea mbele kidogo hapo unaposoma kama maiki na katika katika, maana anajua kuna hali hapa, kuna kibali kinatolewa hapa cha kwenda kufungua kitu hapa, cha kwenda kufungua malango hapa. Mstari ule wa 9, kama hiyo inaleta shida mwambie akupe maiki nyingine, maana kuna kitu kinaenda kutendeka hapa. Nini kikatendeka?
Akamwabudu Mungu akawaambia,
Akamwabudu Mungu akawaambia,
waamuru wanifungulie mlango wa mji,
waamuru wanifungulie mlango wa mji.
nami nitatoka kuyafanya yale tuliyoyasema.
Anasema nami Judith nitatoka kuyafanya yale tuliyoyasema.
Wakaamuru vijana wamfungulie kama alivyosema.
Wakaamuru vijana wamfungulie kama alivyosema.
Wakafungua.
Wakafungua.
Yudisi akatoka, yeye na mjakazi wake, na macho ya watu wa mji
Judith akatoka, yeye na mjakazi wake, na macho ya watu wa mji yalimfuata alipofika.
yalimfuata aliposhuka.
Hata wewe nakwambia siku ya leo, kwa kadri umemlilia Mungu, hakika liko lango linaenda kufunguliwa, na hilo lango linaloenda kufunguliwa unaenda kulifanya na kulitenda lile ambalo limekuwa linawatabisha. Simama imara mwenyewe siku ya leo, hata useme ya kwamba mimi nasimama kama Judith alivyosimama, akasema naomba unifungulie yale malango, na yale malango yakafunguliwa. Hata wewe simama kwa ajili ya lango la familia yako, ya kwamba leo ninasimama kwa ajili ya familia yangu, Ninasimama kwa ajili ya ndoa yangu, ninasimama kwa ajili ya ukoo wangu, ninasimama kwa ajili ya kanisa langu. Tuliyoyakusudia ndivyo yatakavyotendeka, na hakika yalitendeka. Na Judith akaleta ukombozi kwa taifa la Israeli. Hata wewe siku ya leo utapeleka ukombozi katika familia yako. Watashangaa, ukombozi umekujaje? Mambo yameendaje? Tumebarikiwaje? Tumeinuliwaje? Ya kumbe yuko Judith mmoja ndani ya familia alimsihi Mungu na malango yakafunguliwa. Hata hivi ninavyoongea kuna watu malango yataanza kufunguliwa, wengine yameanza kufunguliwa. Maana yake ni nini? Kuna kitu ambacho kiko mbele, kuna kitu unachokiona. Soma lile andiko, litakuonyesha makuu ya Mungu, litakuonyesha ule ukakamavu ambapo tayari aliufanya na aliutenda. Hata wewe jioni ya leo simama imara kwa ajili yako, vilivyotekwa mateka vyako vipate kurejeshwa. Hata kama waliwateka watoto wako wakawateka, wengine wakafanyika wavuta bangi, wengine wakafanyika wanywa pombe, wengine wakafanyika na maisha ya ajabu katika maisha yao. Simama kwa ajili yao. Kadri utakavyomwomba Mungu wako atakaoagiza wakufungulie hilo lango, ili uweze kuleta ushindi wako, uweze kuleta ukombozi wako. Na sio kwamba tutakuwa hapa tu. Natamani kila mmoja jioni ya leo, ndani ya hizi siku zilizobaki, unaenda kupewa ujasiri wako wa kwenda kusimama kwa ajili ya familia yako. Usimwangalie mume wako, usimwangalie mke wako ukasema ameharibika, mimi sijui ni mtu gani huyu, ninajuta kuolewa, ninajuta kuoa huyu. Usijutie hayo, simama imara, mkomboe katika umateka aliyo nao. Komboa ndoa yako, weka ndoa yako huru, weka maisha yako huru, weka watoto wako huru, weka kanisa lako huru. Hata sisi sio kwamba tumelala, hata usiku na mchana ukimwambia mtu tunaomba, tunasali, unaambiwa mnapiga makelele. Kwa nini mnapiga makelele? Wakarismatiki ni watu wa ajabu. Usiangalie maneno ya mtu aliyoweka ndani yako. Simama imara, wewe songa mbele. Kuna kitu ambacho Mungu anataka akitende. Hata jioni ya leo nina imani kabisa ya kwamba ndani ya familia zetu, hata kama ulikuwa umetekwa, hata kama kuna vitu umewekezewa kwenye mwili wako ambapo sio vyako, gonjwa ambalo sio lako, halijatoka kwa Baba, litaondolewa siku ya leo. Ubaki huru kwenye maisha yako. Hata kama walifika hatua kila mwaka wanakufunga, hujui wamekufungaje. Pengine wamekufunga na kamba, pengine wamekufunga na nira, pengine wamekufunga na minyororo, pengine wamekufunga na maneno. Maneno ni nira tena inayoharibu maisha ya maneno uliyotamkiwa, kwa sababu hujijui kwenye maisha yako ya kwamba katika maisha yako unawaziwa nini, umetamkiwa nini, watu wanataka nini kutoka kwako. Pengine walikutamkia hataishi, hataishi. Mimi nakutamkia kwa jina la Yesu Kristo utaishi, maana umauti ni wa Bwana, sio wa mwanadamu. Amina ndugu zanguni, sio wa mwanadamu. Hata kama katika maisha yako ulifika hatua wewe mwenyewe ukawa ni mnyonge na ukajiweka katika hali ya unyonge, ukasema mimi haya maisha yangu yamefikia hapa, sioni lililo jema mbele yangu tena. Mwenyezi Mungu anaenda kukutengenezea lililo jema na lililo la pekee katika maisha yako. Ni wewe usimame imara, umwambie Mungu jioni ya leo, natamani upate kuniweka huru katika maisha yangu, na neno lako hili ambalo tunakuomba na neno lako hili ambalo tunakulilia, kwa sababu uhuru tunaohitaji, uhuru tunaohitaji unapitia neno, unapitia neno. Ndio maana nikasema turudi nyuma.
Usitembee tu na aya 32. Ukitembea na aya 32 unaweza ukasema sasa ukweli utakujaje? Haya maisha yatakujaje? Huo ukweli ni kitu gani? Huo ukweli utaingiaje? Lakini aya ya 31, Yohane 8:31, neno la Mungu linasemaje?
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
ninyi mkikaa katika neno langu,
ninyi mkikaa katika neno langu
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli,
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mwambie mwenzako neno, mwambie Mungu ni neno. Na nimesema mkikaa katika neno langu, ehe,
tena mtaifahamu kweli,
anasema tena mtaifahamu kweli,
nayo hiyo kweli itawaweka huru.
nayo hiyo kweli itawaweka huru. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Maana yake anayetuweka huru ni Mungu mwenyewe. Anaenda kutufungua siku ya leo ni Mungu mwenyewe. Na uhuru wako unaenda kutolewa siku ya leo na mwenyewe. Na hivi ni tunavyoongea tangia tulivyoanza kusifu, kuabudu, watu walivyokuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu, mimi naona anga limefunguka. Mwenye kukuweka huru alishashuka kwa ajili yako. Kuna jambo tu analosubiria kwako, anataka aone ule utayari kwako. Na unapoangalia neno la Mungu, unaposoma neno, unamsoma Mungu mwenyewe, unaongea na Mungu mwenyewe katika maisha yako. Na ndio maana neno la Mungu, Mungu anajifunua kwenye maisha yako kupitia neno, kupitia neno. Na unaposoma neno la Mungu, na ninawaombea Wakatoliki, Mungu awashukie na Mungu awafungue. Mpende neno, mpende Biblia, mpende kufungua Biblia na kuisoma Biblia. Maana unajua ukisoma Biblia ni Mungu mwenyewe, unaongea na Mungu mwenyewe. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yeremia, Yeremia sura ile ya 15 ukianzia mstari ule wa 16, neno la Mungu linasemaje?
Neno la Mungu linasema, maneno yako yalionekana nami nikayala,
Linasema, anasema maneno yako yalionekana nami nikayala,
na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu
na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu,
na shangwe ya moyo wangu,
tena na shangwe ya moyo wangu,
maana nimeitwa kwa jina lako,
maana nimeitwa kwa jina lako.
Ee Bwana Mungu wa majeshi.
Nimeitwa kwa jina lako. Umebatizwa kwa jina lake, na akakufanya kuwa kuhani, nabii na mfalme. Anasema maneno yako nimeyapenda, tena nami nimeyala, maana ninaona neema iliyoko mbele yangu, ninaona thawabu yako iliyoko mbele yangu. Na mstari ule wa 20 na 21 akamaliziaje?
Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shamba juu ya watu hawa,
Nami nitakufanya uwe ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa,
nao watapigana nawe,
nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda.
lakini hawatakushinda.
Oh, haleluya! Wachawi watapigana nawe, hawatakushinda. Waganga watapigana, hawatakushinda. Mizimu itapigana, haitakushinda. Magonjwa yatapigana, hayatakushinda. Laana zitapigana, hazitakushinda. Vita vitainuka, havitakushinda. Maana anasema vitainuka, lakini havitakushinda. Maana neno la Bwana umelila, liko ndani yako. Amina, ndugu zanguni. Ndio maana ukiwa na neno la Mungu likikaa ndani yako, usiogope ukasema ya kwamba hivi ambapo mambo yatakuwaje. Unaposimama useme wenzangu watanionaje? Wewe simama imara, sema kila kitu amenipa yeye, atakikamilisha yeye, atakitenda yeye, atanilinda yeye, atanibariki yeye, atanirejesha yeye. Kila mahala unapopita unasimama na neno lake Mwenyezi Mungu. Anasema hawatakula, hawatakufanya chochote, hawatayala maisha yako.
Kinaharibika, nikifanya hiki kinaenda hakiendi, nikisoma watoto waende shule. Wewe kuanzia mwaka huu nenda kifua mbele. Huu ni mwaka wa matumaini mapya. Kama ni mwaka wa matumaini mapya, nikifanya wakinijaribu vitaliwa, vitaharibiwa. Yuko Mungu tena amekufanya ukawa ni ukuta, tena ni ukuta wa shaba. Oh Jesus, unajua mambo yenu mimi nayapenda sana. Hii mimi nayapenda sana. Unajua hata mahala popote, yani unapoenda, yani uendi kidhaifu, uendi kinyonge. Unaweza ukafika hatua ukasema ya kwamba wako watu wakakuda huko kwa waganga, wako watu hapa, wako watu hapa, watu hapa ni wazito, watu hapa ni wakubwa. Wewe usiangalie uzito, usiangalie ukubwa, wewe jua mimi ni ukuta wa shaba. Hata jambo lolote wakitaka kunifanyia halitakuwa. Watarusha mishale, wala mishale haitanipata. Kwa nini? Umewekewa ukuta wa shaba. Wewe ni boma Bwana. Wewe Mungu amekukamilishia. Yaani natamani hata vyako ambavyo ulikuwa unaona hofu, nenda kavitende tena. Huu ni mwaka wa matumaini mapya. Wewe ni hujaji. Mwambie mwenzako wewe ni hujaji. Wewe ni hujaji katika Kristo. Amina ndugu zanguni. Tembea pamoja na Kristo. Yaani usiangalie habari ya watu wengine, ya kwamba watu wengine watafanyaje. Yaani mimi natamani hata ukitembea wewe umewekewa ukuta, tena ukuta wa shaba. Waganga wakikutana nawe watafute njia ya kupitia. Kwa nini? Wanaogopa, maana wakikuona wewe wanakuona ni moto ulao, wanaona ni kama tutaungua, vya kwetu vitaungua. Kwa nini? Umewekewa ukuta. Amesema nimekuwekea ukuta, na huo ni ukuta wa shaba, na huu ukuta ambapo umewekwa ndani yako. Tena natamani katika maisha yako wewe mwenyewe usimame uwe imara. Usiseme kwamba ninaenda kuombewa, nataka nikaombewe. Wewe sema ninaomba, ninasali, ninajibidisha, lakini nikienda kwenye maombi naongezewa, lakini naongezewa kwa kilichoko ndani yangu. Amina ndugu zanguni, kwa kilichoko ndani yangu. Yaani unasema nikienda naongezewa. Yaani mimi mwenyewe, yaani ujichukulie wewe mwenyewe ni mwana maombi, kwamba tayari katika maisha yako tayari vinarejeshwa, na vinavyorejeshwa vinawekewa ukuta wa shaba. Amina ndugu zanguni, ukuta wa shaba. Wala usijali wachawi watasema huyu naye ni mchawi mwenzetu. Kwa nini? Tukituma mishale haimpati, tukifanya hiki hakimpati, tukimtegea mitego haitegeki. Kumbe wewe ni ukuta wa shaba. Amina ndugu zanguni. Yaani natamani Mungu akuzungushie ukuta wa shaba. Yaani kila mmoja atembee katika huo ukuta. Usimame imara katika maisha yako. Wewe ni mtu mwingine Bwana. Amina ndugu zanguni. Wewe ni mtu mwingine. Amina. Yaani usikubali hivi vitu vidogo vidogo. Kama nilikupa mafuta ukayaweka ndani, nikamkwambia haya mafuta yana uponyaji, kuanzia jioni ya leo yaweke pembeni. Sema mimi mwenyewe ni ukuta, tena ni ukuta wa shaba. Sihitaji mafuta, sihitaji vitu vingine vya kunidanganya, maana hivi ni vya kinabii. Lakini ukuta wa shaba si wa kinabii, wala si wa kikuhani, wala si wa kichungaji. Ukuta wa shaba ni wa nani? Ni wa Mungu mwenyewe. Hapo maisha yako yanasonga mbele. Yaani unajiona kabisa ya kwamba kuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu amenitendea katika maisha yangu. 21 akamaliziaje?
21 anamalizia anasema, nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya,
Anamalizia anasema, nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya. Amina. Anasema nitakuokoa na mkono wa watu wabaya. Hata kama ni uko vijijini ulikotoka utaokolewa, ni hapa mjini utaokolewa, ni kazini kwako utaokolewa, ni kanisani kwako utaokolewa. Anasema nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, wanaokuwazia mabaya, wasiokuwazia mema. Mungu anasema nitakuokoa, tena nitakuokoa na watu hao. Akaendelea kumalizia kusemaje?
nami nitakukomboa katika mkono wao wenye kutisha.
Tena nitakukomboa kwenye mkono wa hao wenye kutisha. Wao wanaogopeka na wanadamu, lakini wewe unasema wanadamu watawaogopa, lakini mimi sitawaogopa.
Amina. Mimi sitawaogopa. Kwa nini sitawaogopa? Sitawaogopa kwa sababu mwanadamu anayeogopa ni yule ambaye hajawekewa ukuta wa shaba. Lakini kwangu niliyeko hapa leo ninatembea tena kidumedume. Yaani wala usiwe na hofu wala usiwe na mashaka katika maisha yako. Unaingia kazini, naweza nikafukuzwa kazi nikisema ukweli. Sema ukweli, wewe ni ukuta wa shaba, wala hakuna awezaye kukutikisa, wala hakuna awezaye kukujazi kile ambacho sio chako katika maisha yako. Hilo ni neno la Mungu. Anasema kadri unavyolishika na kadri unavyolitenda hili neno lake Mwenyezi Mungu, kadri Mungu atakavyokutendea katika maisha yako.